Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Nakuhusieni kama ambavyo nastahiki kujihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Haya aliyozungumza ndugu yetu shekhe letu ni mambo ya uhakika, na si katika mambo ambayo ameyatoa kichwani mwake, bali hayo ndivyo yalivyoahidiwa kwenye Qur'ani na kwenye Sunna. Yote yaliyotokezea kabisa, nazidi kusisitiza kama ilivyo kwenye Qur'ani, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, musihuzunike wala msiwe wanyonge, na nyinyi ndiyo washindi. Huko ninakotoka, kawaida hii mimi nimeizoea. Wale ambao hawanifahamu, hawanijui, huwa wanapokea kasumba mbaya sana kutoka kwenye vinywa vya watu wengine. Mbaya huyo, kadiani huyo, huyo ni wahabi huyo, msimsikilize huyo, kafiri huyo, atakupotoweni huyo. Lakini sisi tuko pale pale tu, tunachokizungumza tunakizungumza kwa dalili na hatuna wasiwasi nacho. Matokeo yake akija akitetereka siku moja mtu akasema kwamba anatega sikio, ameshaumia. Kama atajificha siku ya mwanzo akae huko baharini, sauti inafika. Siku ya pili yake anasogea chini ya mlango wa msikiti. Siku ya tatu yake huwa anaonekana yuko mbele, nikizungumza mate akiruka namrukia yeye. Hiyo ndiyo hali ya kawaida. Na wengine hunikabili baadaye wakanitaka samahani sana, wakajitokeza watu wakanambia, tumekuchukia muda mrefu, ulikuwa ukitajwa jina lako sisi tutema mate kwa namna tunavyokuchukia, lakini yote hayo we mwenyewe hujui, tusamehe sana. Sasa hakuna mtu tunampenda isipokuwa wewe. Wanajitokeza namna kama hiyo watu. Kwa hivyo na leo na hakika baada ya yote yalitokezea haya, sisi kwa hakika huwa hatwendi pahala kwa vuguvugu na kwa lazima. Sijapatapo kufanya hivyo kwamba nipishe na kuja kuzungumza, sijapatapo kufanya hivyo, isipokuwa kama pahala pako pakshuari wanataka wenyewe watu. Kwa hakika naambia mimi ahlan wa sahlan, nakuja na nitazungumza na nyinyi.
Maana sina wasiwasi, nazungumza ndugu zangu Waislamu, na kile ambacho nitakizungumza ndiyo riziki Mwenyezi Mungu aliyoniruzuku. Sitozungumza kama wenye kuzungumza na mailmu makubwa, nacho kitu kidogo tu. Hicho hicho ndio sadaka yangu nitaitoa kwa watu. Kwa hali hiyo, kwa hakika nimeona mafanikio yake makubwa, na leo na hakika wako katika vichochoro hao maadui zetu, wamejibanza vipembeni, na wengine wamesema potelea mbali, nenda wewe na wewe na wewe na wewe kakae. Kama kulikuwa na hofu kwamba patatoka matusi makubwa makubwa ya kutukanwa mashehe, ya kutukanwa wanavyuoni, ya kutukanwa mambo ya watu, basi nawakaribisha wasikilize namna gani matusi hayo yatavyokwenda. Hakuna matusi. Matusi ya nini? Na lengo letu ni kumfahamisha Muislamu auelewe vema Uislamu wake kwa maslahi yake yeye fi dunia wal akhirah. Tukitukanana tutapata faida gani? Hii challenge aliyoizungumza ndugu yetu hapa, challenge ya uhakika. Uislamu hivi sasa unaugua maradhi makubwa. Waislamu hivi sasa ni wanyonge mno duniani. Ya nini vita vya panzi kuviendeleza wenyewe kwa wenyewe, tukawachia kunguru wakatuchukua maiti zetu kwa urahisi? Tuna kazi muhimu, tuna kazi ngumu iliyotukabili. Tuko katika hali mbaya Waislamu. Ikiwa tutakamatana wenyewe kwa wenyewe na kujibiana na kusukumana, wale maadui zetu kwa hakika huchukua kwa urahisi. Kwa hivyo niazimeni masikio yenu mliohudhuria, na naamini habari hizi watazipata na wasiohudhuria vile vile. Na tuko katika utulivu, tuko katika amani, tuzungumziana dini yetu tu basi, hakuna jingine. Tujaribu kuyategea masikio maneno haya, na yasiyo masikio matupu, na tuzielekeze mpaka nyoyo. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu ajalie nitakachokitamka niwe ninakitoa moyoni, nisikitoe mdomoni peke yake. Iwe hivyo ninavyosema ndivyo ninavyoitakidi. Na nyinyi Mwenyezi Mungu nakuombeeni vile vile, mtapoyapokea yapokeeni kupitia kwenye masikio, yakatulie kwenye nyoyo, yasimalizikie kwenye sikio hili na kutokea upande mwingine. Iwe ni maneno yaliyopokelewa ndani ya nyoyo na yakafahamika barabara. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam jahada fillahi haqqa jihadihi, amepigania dini ya Mwenyezi Mungu namna inavyostahili kupiganiwa. Sisi la kulifanya mpaka tuwe tumemlipa ila an taquma saa, hatuwezi kumlipa huyo. Labda tuwe tunamuombea rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie kwa wingi, labda hivyo. Kwa hilo tu tunasema sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddini wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ayuha nnasu, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Waliyatadhakkara kullu minna wa kullu minkum, baada ya kumcha Mwenyezi Mungu na akumbuke kila mmoja wetu na kila mmoja wenu masuliyatahu, yale mambo ambayo yamemlazimu kwamba ni masul, yeye atakwenda kuulizwa mbele ya Mola wake. Hilo jambo tunakumbushana ya kwamba kila mmoja akumbuke nini wajibu wake. Anil islami, kutokana na Uislamu, walmuslimina, pamoja na Waislamu. Wasayakunu hadithi, na yatakuwa mazungumzo yangu, maakum, pamoja nanyi ndugu zangu, an dauri shababi nahwa hadhihi almasuliya, wajibu wa vijana wetu wa Kiislamu katika upande wa masulia haya. Hivi ndivyo tunavyokuja kukumbushana Twataka vijana wetu wa Kiislamu wajielewe wao ni nani na kwa madhumuni gani wameekwa katika ardhi hii, na yule aliyowaweka anataka nini kwao, na ile hali walionayo ya ujana barobaro, ana nguvu, anatakiwa azitumie vipi nguvu zake. Wawajibikum, na vile vile tujikumbushe wajibu wenu, fi tawjihihim, kutokana na kulazimika kwetu kuwaelekeza vijana hawa, lilqiyami biha, kusimamia hayo masulia yaliyohusu wao na sisi. Sisi wazee tunakwenda zetu sasa. Safari inaonekana kwa kila dalili. Tokea palikuwa na weupe mtupu, sasa kulikuwa na weusi mtupu, sasa kushaanza kujitokeza weupe weupe. Na hiyo ni dalili ya kwamba umri sasa unakuwaga, maisha sasa yanakuwaga. Tegemeo la Waislamu liko katika generation ijayo, ile damu mbichi, damu mpya. Hivi msione hivi twaona uchungu kwa vijana wetu, kwa makusudi wanamalizika kwenye brown sugar, na wanamalizika kwenye ukimwi, AIDS, na wanamalizika katika mabalaa mbalimbali. Hivi inaumiza mno kwenye Uislamu kuangalia vijana wetu katika hali kama hiyo. Wala shaka, na wala hakuna wasiwasi wowote, wala shaka, ayuha alikhwatu, enyi ndugu, anna daura shababi, ya kwamba wajibu wa vijana fil hayati, ndani ya uhai, daurun muhimun, ni wajibu au mzunguko ulio muhimu zaidi kuzungumzwa, kwani hakuna taifa lolote isipokuwa nguvu yake, tegemeo lake ni vijana wake. Basi Uislamu ndiyo pahala aula kutegemewa vijana wake zaidi, aula. Fahum, basi hao vijana, idha salahu, wanapotengenea vijana, ukiweza kuwatengeneza vijana katika jamii, yanhadhuna, utaona tayari wanainukia, wanasimamia, liummatihim, kwa ajili ya maslahi ya umma wao, wa yakumuna, na utaona vijana washafahamu wajibu wao, na kwa hivyo wanasimamia binashri dinihim, kuieneza, kuitangaza dini yao. Na madhali Uislamu utapata watu wa kuutangaza, utaona namna yake unavyonawiri. Lakini siku tutakayomalizika wasemaji wa kuutangaza Uislamu kwa maneno na matendo, basi hapo ndio tutakwenda kujijua mbele ya Mola wetu. Hatari kubwa itatukabili siku ya Kiyama. Hichi chombo kwa hakika mdhamini wa kukufikisha hasa katika ushindi ni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Anataka kwetu sisi ipatikane tashwishi ndogo, nguvu kidogo, angalau ujitolee muhanga japo kidogo. Kuna nafasi nyingine utatukanwa, utadharauliwa. Kuna mitume ambayo imeingiwa maungoni bwana. Sisi bado wengine hata maungoni hatujaingiwa bado, matusi tu, wala hayachuni wala hayachubui, na atukane atakavyo mtu, na akupange jina akuite atakalo mtu. Kamata pale pale, wewe tangaza tu, tangaza tu ule Uislamu kwa maneno na vitendo. Utaja kuona baada ya muda mfupi hawa hawa waliotuzuilia leo, mimi nina hakika ya 100%, wala haitochukua muda mrefu, ila watatutaka tena katika misikiti yao vile vile. Na hakika nayo huko ninakotoka maki na experience. Huwa la huwa si babaiki, mimi akizuia macho yazuie. Mimi huwa nataka nipate nafasi ya kuutangaza popote pale. Leo hii kama mngeliniambia tukakae ufukweni kule baharini kule, tungekaa ufukweni kule. Kitu muhimu ni kutangazwa Uislamu, kilma watu waipate. Katika wote watakaohudhuria, wewe kosa watu wote, pata mtu mmoja tu, mmoja tu peke yake aathirike. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia, la an yahdiya laka Allahu rajulan wahidan khairun laka min humurin naimi. Wallahi, Mwenyezi Mungu kukuongolea mtu mmoja tu, mmoja tu ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Na wakati huo ilikuwa ngamia mwekundu ni katika mbegu nzuri sana, na ndiyo maana ikatajwa hivyo. Ni bora kwako kuliko chochote kile duniani, kuliko lolote ulilonalo duniani, ni kutangaza Uislamu Ni kuzungumza ya Mwenyezi Mungu na Mtume, halafu Mwenyezi Mungu akupatie uongofu wa mtu mmoja tu, na naam, hutokosa ukaondoka sifuri, japo mmoja utamuathiri kifuani mwake. Na hayo ndio tunayoona kila siku. Kwa hivyo kijana kama atanyooshwa barabara na mapema asiachiliwe, utamuona tayari ananyanyuka kusimama na kutangaza dini yao, wada'wati ilaihi, na kufanya wito rasmi kuwaelekeza watu kwenye Uislamu huo. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu a'tahum, amewapa vijana min alquwwati albadaniya, nguvu ya viwiliwili, walquwwati alfikriya, na nguvu ya kutumia fikra zao. Kama kuna challenge ya kubomoa Uislamu kifikra, basi kuna vijana ambao wanakuwa hawayumbi, lakini mpaka wawahiwe pamoja ni mapema, kwa kupewa kwanza tauhidi washibe barabara. Ukimkosea kijana ukampa mambo yasiyofaa, ukamuimbisha nyimbo kwa wingi, kasida kwa wingi, umekwishampotezea wakati wake, hatoweza kuja kufahamu malengo, atakuwa ni mwepesi kudanganywa duniani. Lakini mapema mpe kitu chenye manufaa na yeye kizito alichokusudiwa nacho ni khaira alhadithi, bora ya maongezi, bora ya mazungumzo. Mpe mwanzo kitabullahi, na mpe khaira alhadi, bora ya uongofu, mpe hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Utamuona we kukulia kwake na kuondokea kwake yuko namna gani. Kwa hivyo ana nguvu kapewa kijana za kiwiliwili, na ana nguvu mpaka za mawazo yake, anawaza vyema, yuko mbichi bado hakuchoka, ndio kwanza anaondokea. Nguvu ambazo ma yafuquna bihi ala kibari sinni, wanawazidi wanawapindukia wale wenye umri uliokuwa mkubwa, hawanazo nguvu za viwiliwili watu wazima, na wala fikra zao vile vile zinakuwa si changamfu zaidi, zimechoka, zimepambana na maafa makubwa huko nakotoka huko, maafa ya umasikini, maafa ya maradhi, maafa ya kila aina. Sasa fikra za watu wazima ziko taabani. Wa in kana kibaru sinni, hata kama wale watu wazima wenye umri mrefu, yafdhulunahum, wanawazidi vijana hao, bisinni watajaribi, kwa umri na kwa kuona mambo mengi yamewafika na wana experience ya kutosha, hapo wako mbele wao, wameona mengi. Wal khabara, na wamewazidi kwa kuona habari na experience vile vile, wako mbele watu wazima kuliko watoto wadogo. Illa, isipokuwa tu, anna dha'fa ajsamihim, ya kwamba ule udhaifu wa viwiliwili vyao sasa, fil ghalib, aghlabu ya wakati, wa dha'fa quwahum, na udhaifu wa nguvu zao, kwa hakika sasa hivi la yumkinuhum, haiwawezeshi tena, mimma yaqumu bihi shababu, katika yale ambayo huwa anayasimamia kijana au vijana al-aqwiyau, wenye nguvu kamili. Wa min huna, na kutoka hapo basi, kana dauru shababi sahaba, ilikuwa wajibu wa vijana wa kimasahaba radhiyallahu ta'ala anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi wote. Ilikuwa ad-dauru al-azim ni katika jambo kubwa sana na nzito sana, ni pahala pakubwa mno pa kukaa kitako Waislamu wakatizama maswahaba wameishi vipi, wamesema nini, wamefanya nini, wamefikwa na matatizo gani. Fi nashri hadha dini, katika kuchawanya na kutangaza na kueneza dini hii. Tafakuhan fi dini llahi, wao walishikamana na jambo la kufahamu kwanza dini ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa hawatoki katika madarisi, wako chini ya mtume sana, wako watiifu sana. Kwa hivyo kwanza walijishughulisha vijana na kusoma dini yao vilivyo. La pili, wajihadan fi sabilihi, na walikuwa wako tayari kushiriki katika jihadi katika upande wa njia yake Mwenyezi Mungu. Min amthali Abdullah ibn Abbas, katika vijana hao kuna mfano mzuri sana kama Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Umar. Hawa ndo vijana wakati ule walikuwa ndo vijana. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Muadh ibn Jabal Wa Zaid ibn Thabitin wa ghairihim, na wengineo chungu nzima wapo, min shababi sahabati, katika vijana wa kimasahaba, alladhina, vijana ambao nahalu min alilmi nafi', walijishughulisha zaidi na elimu yenye manufaa na wakaachilia mbali elimu za kidunia, hawakuzipa kipaumbele, walikamata kwanza elimu yenye manufaa na wao. Wahafidhu, vijana hawa walihifadhi lihadhihi lumma, kwa ajili ya umma huu, miratha nabiyiha, urithi wa mtume wake umma huu wakauhifadhi barabara. Wabalaghuhu, na wakajitahidi kuufikisha ujumbe huo, ila janibihim wa ila janibihim, na kwenye upande wao alqadatu, kulikuwa na viongozi wa kwenye mambo ya mapambano ya vita, ka Khalid ibn al-Walid, kama sahaba Khalid ibn al-Walid, ubavuni kwao alikuwa naye mtu kama huyo, wa Al-Musanna ibn Haritha Ash-Shaybani, na kuna kijana mwingine alikuwa komando vile vile wa Kiislamu akijulikana kwa jina Musanna ibn Haritha Ash-Shaybani wa ghairihum, na wengineo, kulluhum, wote hawa ummatun wahida, walikuwa ni umma mmoja. Qamu, walisimamia, bi abai wajibihim, walisimamia kutekeleza wajibu wao. Faaddau dauran, wakatekeleza wajibu kabiran, mkubwa mno, tujaha dinihim, kwa upande wa dini yao, wa ummatihim, na kwa upande wa umati wao, wa mujtamaihim, na kwa upande wa kiasi kikubwa cha maisha waliokuwa wakiishi pamoja na watu. La tazalu atharuhu, haziachi kabisa athari zake, baqiyatan, kuwa zimebaki duniani, ila lyaumi, mpaka leo. Mpaka leo athari zao haziachi kabisa, kwamba mpaka leo tunazo vijana hao namna gani walivyotumikia Uislamu huu. Wa satabqa, na zitabaki athari hizo, biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ma baqiya alislamu, kwa muda utakavyobaki Uislamu na athari hizo zitabaki vile vile. Madhali zinasomwa na zinatangazwa, vijana wanafahamishwa, basi naam, huwa kila pahala watapatikana vijana mfano vijana wale kila pahala. Na hivi sisi tulianza shughuli hii na mapema kabisa, umri mdogo mdogo tu, hatufahamu chochote, hatujui chochote, tuna kitu kidogo tu, lakini Mwenyezi Mungu alikuja akamimina. Hivi watu wote mimi hawaamini kama sikutakharaji pengine popote pale ng'ambo, hawaamini. Wananiona labda nimesoma sana, nimekwenda katika kulia mbalimbali, nikiwaambia mimi nilikuwa chini ya mashekhe locally tu hao hao, lakini walikuwa wakitueleza wajibu wa vijana, wakatufungulia vile ilivyo siri, na wakatutabiria mambo ambayo tutakuja kuyaona mbele. Kwa hivyo tulijiweka kitako, tukajiwinda vizuri, kitokacho midomoni mwao tulikuwa tukikichukua mpaka kwenye nyoyo, halafu tukipractice. Washababu hadha alwakti, na kijana wa time hii tulionayo leo, hum, wao warathati ulaika, wanakuwa ni warithi wa hao wa mwanzo. Lakini idha ma ahsanu li anfusihim, madhali wataifata sharti hii ya kutengeneza kwa yale ambayo yamo katika nafsi zao kwanza kabisa. Waarafu makanatahum, na wakakijua cheo chao, wakajua daraja yao, wao ni nani, tegemeo lao ni kwa kiasi gani, Uislamu unavyowategemea. Watahamalu amanatahum, na wakaibeba amana yao. Fahum, basi hapo ndipo watapokuwa warathatu ulaikum, warithi wa hao tuliokutajieni, ashababi alaqdamina, vijana ambao wametangulia mwanzo. Waqad akhbara an-nabiyyu, na kwa hakika ametoa habari Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna, ya kwamba anatuchochea Mtume, anatutia moyo, anatutia mori vijana. Ametuambia nini? Anna minas sab'a, hakika katika wale vijana watu saba, alladhina Saba ambao yudhilluhumullahu fi dhillihi, atakawafunika Mwenyezi Mungu katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutokuwa na kivuli chengine isipokuwa kivuli ni hicho hicho cha Mwenyezi Mungu kimoja. Atakaye kuwemo miongoni mwa saba hao, shaban, ni kijana nashaa, aliyeondokea fi ibadati llahi, katika ibada ya Mwenyezi Mungu tokea utotoni. Amekulia mle, michezo yake ilikuwa katika madarisi, katika misikiti, mle ndimo alimuondokea mle. Mtume kawabashiria mapema, ametupa nguvu hapa, ametupa moyo, kama kwamba anatupa changamoto. Miongoni mwa watu saba watakaobahatika kuwemo katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli chengine ila hicho, ni kijana ambaye kaondokea katika ibada ya Mwenyezi Mungu tokea utotoni. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kana alikuwa yeye mwenyewe yuwalli janiban min tawjihatihi, amlisimamia yeye mwenyewe kutawalia, kushughulikia upande wa kuwaelekeza vijana, ila shababi, kuwatumia vijana. Fayakulu, katika mafunzo yake mtume kwa vijana alikuwa na maneno akisema, fayakulu sallallahu alayhi wasallam, siku moja anamwambia Ibn Abbas, yakulu Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, upo makini, umacho usinzii? Anazungumza na Ibn Abbas, kampakia nyuma kwenye mnyama, anamwambia niko macho na kuitikia ya Rasulullah, labbaika. Basi mtume anamwambia kama uko macho, tazama mtume anavyoshughulika na kijana wake sasa. Halafu na sisi tujiulize, tumeshughulika nao vipi vijana wa hivi? Wanatotoka vijana na watakwenda kudai mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wazee wetu hawakushughulika na sisi bwana, wazee wetu wametuachia ovyo bwana. Dini sisi tukiifahamu kwamba ni watu wazima tu, na sisi tulikuwa tungojea tupate zile eji zao wao, tupate kwa msikitini tena. Hawakutueleza waziwazi, hawakushughulika na sisi hawa. Na kama wakizungumza na sisi basi walikuwa hawafanyi ile mikakati hasa ya kumkusudia kijana, kumweka kando kabisa na kumfahamisha uadui ulivyo, Uislamu namna gani unavyopigwa vita. Hawakutufahamisha hivyo, wametuimbisha sana muda mrefu makasida na makasida na makasida sisi. Kwa hivyo miongoni mwetu ilikuwa anatafuta mwenye sauti nzuri ndo wa kuitikia ah, yuha, ah, namna kama hiyo. Sisi tulimalizia umri wetu katika hayo, hatukuwa tukijua Uislamu hasa mikakati yake tuwe vipi, hatukujua. Msikize Mtume wa Mwenyezi Mungu sasa anavyompa tauhidi Ibn Abbas, umri wake mdogo Abdullah ibn Abbas wakati huo, na kwa mawili anampa kwa Uislamu na anampa kwa ujamaa vile vile, jamaa yake Ibn Ami yake. Ana mawili ambayo ilisababisha amwite hasa ya ghulamu, ewe kijana, inni, hakika mimi, uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe maneno. Kaa makini kabisa ya hifadhi katika moyo wako, utapata manufaa katika maisha yako ya kidunia na utakwenda pata manufaa mbele ya Mola wako. Uko makini Ibn Abbas? Akamba niko makini. Niambie. Inni, hakika mimi, uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe maneno haya yafuatayo. Pokea sasa. La kwanza, ihfadhillaha, hebu mhifadhi Mwenyezi Mungu mwanangu. Daima katika maisha yako jaribu kuchunga haki za Mwenyezi Mungu zikoje, kwa hivyo zihifadhi. Panapo amri kuwa makini kabisa, isikupite amri ya Mwenyezi Mungu. Na pahala lilipokuja katazo, basi kijana uwe macho kabisa kwamba Mwenyezi Mungu halipendi hilo, na ukifanya ukaidi utaangamia wewe. Kwa hivyo mhifadhie Mwenyezi Mungu amri zake na makatazo yake. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, yahfadhka, na nakupa guarantee kwamba Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na wewe vile vile. Ma yuko upande wako wewe, hata kama kuna umma umekusanyika namna gani, Mwenyezi Mungu atamkuta kwa upande wako wewe. Idha saalta, utakapoomba haja yako kijana, fasalillaha, mwombe Mwenyezi Mungu. Wacha mibuyu, wacha makaburi, muache shetani na vyetezo na ubani, wacha kabisa, utaangamia kijana.
Ukitaka kuomba haja yako usiwe na pahala pengine pa kupeleka maombi isipokuwa fasalillaha, muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada usaidiwe ukwamuke na matatizo yaliyokubana, fasta'in billah, utake msaada kwa Mwenyezi Mungu. Kijana wangu fanya hivyo. Akamuongezea akamwambia, walau anna al-umma, hata kama umma wowote ule wa Kimarekani na Kirusi na Kifaransa, umma wowote, law ijtamaat, laiti kama ulikusanyika, ala an yanfauka, juu ya kwamba ukunufaishe wewe, mimi nakukatalia kabisa, lam yanfauka, hausingeweza kukunufaisha, illa isipokuwa bishaiin qad katabahu Allahu laka, labda liko jambo Mwenyezi Mungu tayari ameliandika kwako lipate. Walau ijtamau, na laiti kama watu wa dunia nzima walikusanyika, ala an yadhuruka, juu ya kwamba ukudhuru wewe, nataka utie itikadi kwenye moyo wako, lam yadhuruka, hawakuweza kabisa watu hao na wingi wao na silaha zao na mali zao, hawakuweza kukudhuru wewe, labda illa isipokuwa bishaiin, labda kuna jambo qad katabahu Allahu. Kijana vile vile, special hii ni agizo la vijana hasa. Wa huwa, na yeye Muadhi, radifatu, yuko nyuma yake Mtume, ala himarin, vile vile kampakia juu ya kipunda kidogo chembamba hivi. Akamwita Mtume, ya Muadhu, ewe Muadhi. Muadhi, upo macho nyuma yangu? Nipo macho nakusikia. Maana alikuwa Mtume nafsi yake kaonyesha namna gani alivyokuwa akiwashughulikia vijana kwa mambo muhimu na wao. Hakuwa akiwaachia ovyo vijana. Huyo wa mwanzo alikuwa Ibn Abbas, kapewa vitu maalumu hivyo, silaha hizo, jauhari hiyo. Hayo ndiyo mambo ya kuweka kipaumbele, kila kijana aweke usoni mambo hayo. Na Muadhi anamwambia, ya Muadhu, ewe Muadhi, atadiri, hivi wewe tokea kupata fahamu kwako unaelewa ma haqullahi ala alibadi, ni ipi haki ya Mwenyezi Mungu iliyowajibu juu ya viumbe, unaijua? Au upo hapa unakula ukishiba tu? Kama utakuwa unakula ukishiba tu, basi walladhina kafaru yaakuluna wa yatamattauna kama taakulu al-an'amu, makafiri wanakula hapa na kustarehe kama wanavyokula wanyama. Matokeo yake itakuwa nini? Fannaru mathwal lahum, jahannam ndio makazi yao. Wewe Muislamu hutakiwi kula tu kistarehe. Chakula unapokila weka nia moyoni kwamba kinipe nguvu, kinisimamishie mgongo wangu, niwe tayari muda wote kumtii Mola wangu na amri zake. Kila ukila chakula weka nia hiyo, na unaanza kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, na unamaliza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na unaomba dua tokea mwanzo wa kula, baada ya kula unaomba kwa Mwenyezi Mungu chakula kile kikunufaishe. Na katika manufaa makubwa ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Usile kama wanavyokula wanyama, usile kama makafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muadhi, atadiri, unaelewa Muadhi, ma haqullahi ala alibadi, ni ipi haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja? Wama haqqul ibadi ala Allah, na ni ipi haki ya hao viumbe iliyo juu ya Mwenyezi Mungu wajibu wakajipa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ameumba kisha akajiwajibisha. Tazama uadilifu, yeye ndiyo muumbaji, atakalo ndilo huwa, hakuna awezaye kupitisha lake. Yeye ni pweke mwenye amri na shani, atakalo ndilo huwa, lakini anajiwajibishia mambo, tena haendi kinyume na mambo aliyojiwajibishia. Kwa mfano anasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, Ibn Adam, ewe mwanadamu, li alaika faridhatun, kwa upande wangu mimi ni juu yako kutekeleza amri zangu, nimekutwika mambo. Walaka, na kwa upande wako wewe, alaya, juu yangu mimi Mola wako, rizqun, kukupa riziki wewe. Hii wajibu wangu mimi. Wajibu wako wewe ni kutekeleza amri zangu na mimi ni kuruzuku. Sasa binadamu tizama, fa in khalaftani fi faridhati, Kama utakwenda kinyume katika kutekeleza amri zangu mimi kwa upande wa wajibu wangu kukuruzuku wewe, lan ukhalifka fi rizqika, sitokwenda kinyume katika kukupatia riziki zako. Fanya utakavyo. Kama utaamua wacha kuswali, wacha. Kama utaamua kutokunitambua mimi kama Mungu yupo, hiari yako. Lakini mimi kwa upande wangu nishajiwajibishia, nishajipa wajibu wa mambo ya kukuruzuku, nitaendelea kukuruzuku wewe kiumbe. Basi Muadh ibn Jabal akajibu, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mjumbe wake labda ndo wanaojua. Wayakulu, Mtume akambainishia akamwambia, haqu libadi, haqu llahi ala libadi, haki ya Mwenyezi Mungu iliyo juu ya viumbe, an yaabuduhu, ni kwamba waabudu Mwenyezi Mungu, ni haki yake Mwenyezi Mungu hiyo iko juu ya viumbe. Tena katika kumwabudu watahadhari, wala yushriku bihi shay'an, wasije wakamshirikisha Mwenyezi Mungu huyo na chochote au na yoyote yule. Hii ukifanya ufanye kwa favor hivyo, ni haki yake Mwenyezi Mungu iko juu yako kakutwika. Ni kwamba lazima umuabudu, na katika ibada yako lazima uchunge barabara kwamba hapa hapana shiriki hapa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, akhwafa ma akhafu ala ummati, kama kuna jambo ninaliogopa zaidi kwa ummati wangu, naogopa mimi ashirkul asghar, shiriki ndogo, nayo ni ria, mtu kufanya ibada, kufanya jambo kwa madhumuni kwenye moyo wake, watu fulani fulani wanione hapa leo, au walioko mbali wasikie habari zangu. Akipitisha jambo hilo moyoni, tayari ameshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii ni haki ya Mwenyezi Mungu iliyo juu ya viumbe. Wa haqqul ibadi ala Allahi, na haki ya waja iliyo juu ya Mwenyezi Mungu, alla yuadhiba, ni kuto kumuadhibu, man la yushriku bihi shay'a, yule ambaye hatoshirikisha kwa chochote. Hiyo ni haki ya viumbe iko kwake Mwenyezi Mungu. Madhali hatoshirikisha, basi pengine msamaha wakiingia kwenye mashiatillahi, ikiwa mtu anaweza kusamehewa basi atasamehewa, lakini kubwa ni kwamba asishirikishe. Wayakulu li Umara ibni Abi Salamata, isitoshe Bwana Mtume siku moja amesema kumwambia Umar ibn Abi Salama. Huyu Umar ibn Abi Salama alikuwa rabibihi, ni mlelewa wake Mtume, anamlea mwenyewe Mtume. Wa huwa, na wakati huo huyu kitoto alikuwa tiflun saghirun, ni kitoto kidogodogo kinaondokea ondokea, miaka 4 5 tu basi hivi. Lamma arada an yakula ma'a nabii, kitoto hichi kilipotaka kula pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, wajalat yaduhu, na ikawa mkono wake, ndo mtoto hajui kitu mpaka afundishwe, mkono wake ukawa umetokeza fi sahifati, kwenye sahani, unakwenda kila upande, penye mbatata anaichukua, penye paja la kuku analichukua, mara kachukua kachumbari kasogeza mbele. Mtume yuko pale anamuona. Akatekeleza Mtume wadhifa wake alionao wa kiutume, na kwa ajili ya kushughulika na kitoto kidogo mapema tokea hajaaibika mbele za watu. Maanake Muislamu akila lazima atafautiane na asiokuwa Muislamu. Kuna adabu ndani ya Uislamu mpaka za kula chakula. Dini hii haikupaacha pahala popote pale isipokuwa imeingia kueneza. Basi Bwana Mtume akamwambia mtoto huyu, amsik, amsaka nabiyu. Kwanza Mtume akamzuia mkono wake, amsaka nabiyu biyadihi, alimzuia mkono wake uwache kula kama vile haifai, ni ulaji wa utovu wa adabu. Mtoto mdogo anapokula tena, yataka mtu afanye mazoezi hasa. Watoto wake asiwaachie maisha kula peke yao kule, wakanyang'anyiana wakachakua wanavyotaka. Siku moja moja awaite mbele yake ale nao, ili apate kumuona mmoja mmoja anakula vipi, anachakua vipi, anakaa mkao gani katika kula. Je, Mwenyezi Mungu anatajwa kabla ya kula? Je, Mwenyezi Mungu anashukuriwa baada ya kula? Achukue mtu taabu hiyo, maana wale watakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu waseme kwamba hatukukuwa na habari hayo, mzee wetu alikuwa hata hatambui mambo hayo ya Uislamu. Yeye saa ngapi atatuinda sisi atufundisha hayo, na yeye mwenyewe Twaletewa habari kwamba keshaanguka huko kwenye baa, tukamchukue. Saa ngapi atatulea sisi? Itakuwa ni hoja kubwa dhidi ya mzee huyo sasa. Na hiyo ni amana, na amana takutunzwa barabara. Thumma latusalunna yawma idhin anin naimi, kisha mtakuja kuulizwa Waislamu siku hiyo ya siku kutokana na neema namna gani mmezitumia. Na huyo mtoto neema kubwa, Mtume hakumzaa yeye huyo, bali ni mtoto ambaye anamlea, lakini wadhifa lazima autumie. Hamwachi ovyo kupotoka. Kwanza alimkamata mkono wake, waqala, na akamwambia, ya ghulamu, ewe kijana, siku zote ukitaka kula samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu kwanza, bismillah, tamka. Chakula hichi kina siri kubwa sana, hivyo hichi kina namna yake. Chakula hichi unapokula bila kumtaja Mwenyezi Mungu, kwanza mashetani huitana, halumu, hawa watu wakila hawa mtaji Mwenyezi Mungu hawa, kwa hivyo tutakula nao sahani moja, njoni, nyumba ndo hii. Lakini akitajwa Mwenyezi Mungu kwenye chakula hukimbia wale, na wanawaambia wenzao, hapa kaliki, hapa sio nyumba ya mchezo hii, hapa nafasi hatuna, tuondoke hapa tukatafute jumba lilokuwa baya baya. Mwenyezi Mungu hatajwi. Kwa hivyo Mtume akamwambia samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu, wakul biyaminika, na ukitaka kula kula kwa kutumia mkono wako wa kulia, mkono wa kuume usitumie kabisa kabisa mkono wa shoto, labda una dharura ya kisheria. Wa kulia huwezi kuulia, umeumia, umetiwa mabendeji, umefungwa pio pio, umetundikwa kwenye hii kitanzi, huwezi kulia kutumia tena. Sasa hapa ni dharura, utakulia kushoto kwa kijiko. Lakini kama huna dharura yoyote, hilo jambo lifanyie mazoezi. Huu ni uongozi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Anapoongoza kama hivi, jamani, tumchukulie kwamba yeye ni mtume, tusimchukulie kwamba akasema tu. Kwanza Mola wake anakataa, wama yantiku anil hawa, hatamki lolote katika mafunzo ya dini kwa matamanio yake. In huwa, hayakuwa yasemayo, illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo uliofunuliwa. Kwa hivyo jambo la kulia mkono wa kulia ni katika jambo ambalo ni siri kubwa ya chakula. Kwanza mashetani wanakimbia. Halafu chakula kama utakula bila kumtaja Mwenyezi Mungu, kile chakula huwa kina laani, chakula kinaomba. Kwanza kama kimepatikana si cha halali, halafu unakitia kinywani mwako, hamna Mwenyezi Mungu kutajwa, chakula kinaomba, ya Rabbi we, mimi ni riziki umeniumba we kweli, lakini huyu anantia kinywani mwake, mimi hata hakutaji wewe Mola wangu. Hebu nipe amri Mwenyezi Mungu nimtie kensa mara moja huyu mie. Nipe amri Mwenyezi Mungu nikatie balaa lolote kwenye mwili wake. Mwenyezi Mungu anasubira lakini kubwa. Anakuachia, anakuachia, labda iko siku utakumbuka hayo. Anamwambia samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu. Wakul biyaminika, na unapokula kulia mkono wako wa kushoto. La, mkono wako wa kulia eh? Afwan. Wakul biyaminika, na unapokula kulia mkono wako wa kuume, mkono wa kulia. Usilie mkono wa kushoto. Na la tatu akamwambia wakul ma yalika, siku zote unapokula kutumia sehemu yako ya usoni iliyokukabili wewe ile, anza pale, wacha kutembeza mkono huku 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 huku, hususan unapokula na watu, umealikwa karamni, basi jifundishe kula pale mbele yako, hata kama utabakisha chakula kwa baadaye kwa ajili yako wewe au kwa mtu mwingine, basi fanya kiwe safi, hata akipewa mtu haamini kwamba kala mtu chakula hichi. Usikiache uchafu uchafu ukala hapa na hapa na hapa, kula pale mbele usoni palipokukabili. Na unakaribia kushiba, patengeneze, pasafishe, pawe safi. Utafikiri nyumba au ukuta umepigwa plasta, weka sawa sawa kabisa chakula kile. Ukija baadaye mwenyewe usiku, hali tunazijua hali zetu, inabidi cha mchana hicho hicho mtu apone nacho usiku vile vile. Kwa hivyo usikiachie ovyo ovyo, pengine utakuja kula wewe mwenyewe au kwa ajili ya mwanao au utapata mgeni ghafla, basi kitengeneze, kifanye vizuri kabisa. Wakul ma yalika, na ule katika sehemu ambayo inakukabili wewe usoni. Hizi ni katika adabu za chakula. Mtume anamfundisha kijana, tena anamwahi mapema tokea mdogo. Fahadhihi tawjihatun Haya ni mafunzo, haya ni maelekezo minan nabii, kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Yuwajihuha tifl, anamfundisha mtoto, liyaghrisa, siri iliyopo ni hii, ili aupandikize mtume Mwenyezi Mungu anataka kuotesha bwana mtume fi qalbihi, ndani ya moyo wake mtoto yule, hadhihi aladaba, awe kwanza anazo adabu hizi aladhima, ambazo tukufu sana. Wa hadha, na haya mimma yadullu, ni katika mambo yanayojulisha ahmiyati tawjihi shababi, umuhimu wa kuwaelekeza vijana wetu wa Kiislamu nahwa alkhairi, upande wa mambo mema, wa masuliyati alkibari, na haya ni katika mambo ya masulia ya watu wazima, nahwahum, namna gani walivyowajibika kwa vijana wao. Usidhani kuwa mwanao naye umridhishe kwa mavazi mazuri, umridhishe kwa kumpa chakula kingi, umridhishe kwa kumnunulia vya kumnunulia, bali unawajibika vile vile kumsafishia njia yake. Yeye mtoto wa Kiislamu huyo, umepewa amana hiyo, basi unawajibu kumchunguza kila wakati adabu zake, mpaka katika adabu ya kula chakula vile vile. Wadinuna alislamiyu, na dini yetu ya Uislamu, ihtamma bitanshiati shababi, dini imejihimiza katika jambo la kuwafanya vijana waondokee. Ihtimama mbalighan, Uislamu umejihimiza umuhimu uliokwenda mbali mno. Liannahum, kwa sababu vijana, humu rijalu fil mustakbali, watakuja kuwa watu wazima usoni hawa. Wa humu alladhina, na wao ndio wale ambao sayakhlifuna abaahum, watachukua nafasi ya wazee wao, wayarithunahum, na ndio watawarithi. Kijana asirithi mali peke yake, arithi mwenendo mzuri kwa baba yake, arithi adabu nzuri kwa baba yake. Baba yake kama alikuwa ni imam, apiganie mpaka arithi uimamu wa baba yake. Baba yake kama alikuwa ni kari, mtoto apiganie mpaka awe kari kama baba yake. Baba yake alikuwa ni mtu alim, ende kijana aseme hata haiwezekani, mimi sitokufa nitakuwa alim kama baba yangu. Lakini hayo atayafanya kijana wakati baba yake alimshughulikia. Kama baba yake alielewa kwamba ile ni amana, aelewe vizuri. Kama alimtupilia mbali mwanawe, asitegemee kwamba atakuwa hivyo. Wayakumuna bidaurihim, na vijana siku za usoni ndio watakaosimamia wajibu wao fil hayati, katika uhai walionao. Famin tawjihati lislami, basi katika mielekezo ya Uislamu, ila liinayati bishababi, katika suala zima la kumhifadhi na kumchunga kijana. Awalan, jambo la mwanzo, enyi ndugu Waislamu, mambo yamekosekana mapema haya. Sheti tukiri tukubali kwamba tumeharibu mambo mapema. Yatakiwa mwanzo kabisa ikhtiyaru zauja, kijana achague mwenyewe, au kama na mzee wake, mzee wake amchagulie mke asaliha, aliyekuwa mwema. Maana pale ndiyo pahala pa kuanzia pale. Usitarajie kwamba utakuwa na kizazi kizuri sana wakati mke si mwema. Na vijana wetu wa Kiislamu leo wana mtihani mkubwa sana, wanakamatiwa na wazungu leo. Kijana wa Kiislamu inakuwa ni hot cake, ni chombo chenye thamani sana. Wale wanafanya kitu purposely, kwa madhumuni hasa ya kuharibu maisha yao Waislamu. Kwa hivyo mzungu hana haja na wazungu wenziwe, ana haja na kijana wa Kiislamu. Na maskini kijana wetu yuko mtupu kabisa, mweupe kifuani, hana kitu. Hivi ndo anaona anatokoga sana mitaani kuonekana kwamba anatembea na mzungu yeye, na nywele zake kazisuka kama mwanamke, kavaa nguo zitambulikani mwanzo wala mwisho. Hivi anaona yeye mwenyewe anawakoga watu hivyo. Kumbe ndiyo kuangamia kwenyewe kule maskini. Jambo la mwanzo kabisa, ili vijana wetu tuwapate, wausimamie Uislamu, waupiganie, wautetee, warithi mwendo wetu, ni kwamba kwanza kuchagua mke aliye mwema. Allati, huyo mke mwema, hiya maudhi'ul harthi, ndiyo pahala pa kulima hapo.
Hapo ndiyo pala pa shamba hapo, hiyo ndiyo konde hiyo, alladhi, konde ambayo yambutu fihi alauladu, kitu kitakachoota pale ni watoto watazaliwa. Wale watoto wale waje wamkute mama Muislamu ambaye ni mtekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu, wakifungua macho wamkute baba ambaye yuko katika kusimamia Uislamu. Hapo ndio watoto watapopata ile ladha ya Uislamu. Kama si hivyo mambo yataharibika. Fannabiyu sallallahu alayhi wasallam, basi mtume wetu sallama hathana binafsi yake kachukua tabu ya kutuhimiza sisi ala ikhtiyari zawjati saliha, juu ya kuchagua mke aliye mwema. Qala, mtume kasema, tunkahu lmar'atu min arba'in, huolewa mwanamke kikawaida duniani kutokana na mambo manne. Limaliha, kuna watu wanaifuatia mali ya mwanamke. Hapa huyu nikimuoa siku mbili tatu, kama nakufa huyu, mali yote nachukua mimi hii, au nitapata fungu kubwa mimi kwenye mali hii. Basi wako wanamchukua mwanamke kumuoa kwa ajili ya mali yake. Wali jamaliha, na wengine wanakwenda kumuoa mwanamke kwa uzuri alionao. Hapa ndiyo kikomo chao, wanafata uzuri wa umbo au uzuri wa sura. Haya, kama atachagua hayo, mwache achague vile vile, maana yake ataka nyumba yake inawiri, iwe hababaiki tena nje macho yake. Kama kauona uzuri umemridhisha, basi haya. Lakini mtume anaendelea, walihasabiha, na wengine wanamtafuta mke kwa ajili ya hasabu yake alionayo ya ukoo wake, yeye ni mtoto wa nani, ana ukoo gani, hivyo ndivyo kwenda. Halafu mtume anasema walidiniha, na kuna mwanamke anaolewa kwa ajili ya dini yake. Kuna watu wanamfuata kwa dini yake ilivyo. Sasa choice ya mtume kwa kijana wa Kiislamu anasema, wewe kijana wa Kiislamu, fadhfar bidhati dini, mpe kipaumbele mwanamke mwenye dini. Ukimpa kipaumbele mwanamke mwenye dini, taribati yadaka, ndipo mikono yako itaposafika, na ikisafika mikono, maana yake ndipo utapobariki. Ule uzuri uliofuatia una kikomo chake, utakwisha ule. Je, uzuri ule ukimmalizikia mwanamke utafanyaje? Na we uliangalia figa ya nambari 8, figa ile iko siku itamuondokea, akizaa mimba mbili tatu tu kubadilikia. Na pengine umetizama miguu ya chupa ya bia, miguu ile iko siku itamalizika uzuri wake pia. Na pengine ulifatia wewe uzuri wa sura, mwanamke yule anamalizika upesi uzuri wake kuliko wewe. Wewe utabaki pale pale jadidi, mwenzako baada ya miaka 5 anakubadilikia. Je, akikubadilikia hivyo ndo ina maana umwachilie mbali ukatafuta tena mzuri mwingine? Basi mtume anasema chagua dini mwanzo. Ukiichagua dini mwanzo ndipo utapofaidika, ndipo utapofaidika fi dunya wal akhirah. Weka dini mwanzo. Dini haichakai, kila siku inaalika maua kama mkoko vile. Dini haitokuwa kizee hata siku moja, kila siku mbichi iko pale pale. Dini haifi udhia ukesha, iko pale pale. Wewe mpe kipaumbele mwenye dini. Choice yako yote tafuta na watu na wafahamu wenye heshima zao, waambie nitafutieni mke mwenye sifa kadha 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 kadha. Utakuja juta. Ndoa ngapi tuzishuhudia hapa zimefanywa kwa mafahari na mabilioni yakatumika, matokeo yake mwezi mmoja na miezi miwili ndio mwisho wake. Kwa nini? Kwa sababu dini haikuwekwa usoni. Yaliyowekwa usoni mambo ya kidunia. Hayo ni kwa upande wa mwanamume, anaambiwa chague mke mwema. Na kwa upande mwanamke naye vile vile, pamoja na wazee wake vile vile, mtume hajawaacha pia. Anasema idha atakum, pale atapokujieni nyinyi wazazi, man tardhauna dinahu wa khuluquhu, yule ambaye mtamridhia dini yake kwanza na tabia zake njema, mmetosheka nazo, mmemchunguza, mkawatuma na watu, tutazamieni kijana fulani jamaa, atakuja kuposa kwetu huyu. Nyinyi mnamuelewa vipi kijana huyu? Khamsa salawati. Tabia zake ziko vipi? Hata ni kijana mmoja mzuri sana na hivi na hivi. Basi agizo la Mtume, fazawijuhu, muozesheni huyo.
Madhali mmeiridhia dini yake na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni huyo. Wa illa tafalu, na msipofanya hivyo, hiari yenu mnajitoa. Mtume anatuambia wa illa tafalu, kama hamkulifanya hilo, takun fitna fil ardhi wa fasadun kabir, itakuja kutokezea fitna kubwa katika ardhi na maharibiko makubwa. Maana yake umemkataa Muislamu, sio kwa sababu umemwona hahehohe, kabila yake duni, kazi yake duni, umemkataa, dini hukuijali, basi ngoja upate huyo chekibobu sasa, mwenye pesa zake, mwenye ulua wake, mwenye mambo yake, mwenye cheo chake cha kidunia, anakwenda kukunyanyasia mwanao. Sasa hatomuona kwa siku tatu, maana yeye mheshimiwa, na kumwambia kitu hawezi, na pesa anazo, siku tatu kamlalia nje, balaa hilo. Sasa anafika wakati mwanao hajijui kama ni mke wa mtu au ni mwanamke tu, basi hivi hivi. Ni kwamba sasa ananyanyaswa, anaambiwa nimekutoa kwenu ukilalia kitanda cha kamba wewe, leo umekuja hapa umenenepeana, nimekuchukua mang'onda mwembamba, miguu yako vikwa vyembamba kama spoki ya baskeli, umekuja hapa leo umenenepeana na hivi na hivi. Anamnyanyasa na anamsimbulia. Na kosa la nani? Kosa la wazazi. Yule mwanamke alikuwa kama biashara, wanawinda watu. Mtu anajisifu kwamba nina watoto wake wanawake wane, usinichezee mie, kwa maana biashara yake ile mwenye atawauza manake. Matokeo yake ni kwamba anaingia pahala maskini, mtoto wa Kiislamu kalelewa malezi mazuri ya Kiislamu, kavalishwa Kiislamu. Matokeo yake mwanamume mbaya anamwambia ushamba huo uwache ulikotoka nao. Hapa tunataka mambo ambayo up to date, sio mambo yaliyopitwa na wakati. Utavaa nguo iwe mgongo wako uko wazi, twende kulichaparumba, watu wote waone kwamba mimi nina chuma kizuri. Na hivi ndivyo anavyokubali mwanamke ana kufanya sasa, na hasa akiwa hana kitu kwenye kifua chake, maskini hana lolote la kumsaidia, ni kwamba anaona ndo ustaarabu ndo ule, anakwenda sasa mapaja wazi, mgongo wazi na kila kitu wazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ustaarabu na maendeleo. Mtume kasema fadhfar bidhati dini, mchague, mpe kipaumbele mwenye dini. Hapo ndipo taribati yadaka, hapo ndipo mikono yako itakapotakasika, utapofaidika. Kwa sababu mambo ya uzuri yana mwisho wake, mambo ya ukabila yana mwisho wake vile vile. Litakwenda kabila lile kuwa ni kabila, hata iko siku atamalizika wote wale, iko siku litakuwa duni duniani, halijulikani tena, na yale yaliyoendea yamekwisha. Sasa mali itamalizika vile vile, uzuri na mwisho wake, lakini dini haifi milele. Mchague kwanza yule ambaye ana dini. Mwanamme afanye hivyo na mwanamke afanye hivyo, na mzazi vile vile achunge mwanawe kwamba hamtosi pahala pabaya, angalia dini mwanzo. Hivi ndivyo Mtume alivyowataka vijana wawe. Lianna zawjata saliha, kwa sababu mwanamke aliyokuwa mwema, idha razaka Allahu zawja minha, pindipo mume atapokuja kumruzuku mtoto kwa mwanamke mwema huyo, akamruzuku auladan, watoto sasa, fa innaha, hakika mwanamke mwema, tuwajihuhum, lazima ana wajibu wa kuwaelekeza watoto wale, watakumu bidauriha, na atakuwa amesimamia mambo yanayohusu watoto wale, wajibu wao. Mwanamke mwema bwana, ukiichukua Qur'ani ukaitia nyumbani kwako na choice yako toka mwanzo bwana, ukachagua dini ya Mwenyezi Mungu mbele, utajionea raha bwana kupata mwanamke wa Kiislamu. Ukimsomesha mmoja huyo, umesomesha taifa zima, na kwa ajili ya wanao unaye mlezi mzuri nyumbani. We hukai sana ndani mle. Mle ndani mna siri kubwa sana, mle mna mambo makubwa yanapita kutwa nzima, anoyaona ni mwanamke ndani ya nyumba. Tia ua la johari, weka mwanamke wa Kiislamu mwenye kuelewa dini yake, basi watoto wako wako katika himaya kubwa sana. Atakuwa mwanamke anasimamia upande wao watoto wale, min tufulatihim, tangu katika utoto wao anachunga barabara. Tena pengine ana uwezo, umemsomesha wewe au umemchukua kwao, ana Qur'ani ya kutosha, basi binafsi kuwasikiliza Qur'ani yao wakiwa chuoni, wakiwa madrasa, mwanamke anaifanya kazi ile, hebu soma sura yako, hebu soma sura yako, hakadha.
Haya mambo, enyi wenzangu, ndugu zangu, tumeyafanyia mazoezi na tunayo majumbani, twainua mikono kila wakati. Mwanamke anasema nyumbani ndio mufti wenyewe, wanamtegemea wanawake wote. Ana darsa mwanamke ndani ya nyumba yako, mafanikio ya ajabu kabisa hayo. Anakunjua masafu, anawatafsiria Qur'ani, wamejazana wanawake hawatoki. Huyu ana swala hili, huyu ana swala hili, na anawapeleka wanao Kiislamu. Hakuna siku ya sikukuu wala kwenda skuli, yuko makini kabisa, anachunga Kiislamu. Tukipoteza nafasi ya johari nafasi hiyo Waislamu tutakuja kuangamia. Hata tufanye nini, hivi vita vya fikra hivi vitakuwa vinatukamata hivi sisi kwa wepesi kabisa, kwa sababu ya kwamba tumefanya makosa tokea tulipomchagua mwanamke wa kumuoa. Tulimchagua mwanamke ambaye hayawani tokea mwanzo, na yule mwanamke naye vile vile hakumtaka mwanamume mwenye dini alioshika dini kisawasawa, amemtaka mwingine wa kidunia. Matokeo yake jamii ya Kiislamu imevurugika, imeangamia. Mtoto anafungua macho ndani ya nyumba yao, hajapatapo kumuona baba yake na mama yake kusema subhana rabbiyal a'la kwenye ardhi, hajapatapo kuisikia Qur'ani inasomwa, isipokuwa kamuona baba yake tokea anafungua macho, yule mama yake anamwita mbwa mmoja we, nguruwe we, na kumpiga vibao. Ndivyo alivyoona, anaondokea vile vile hata kwa mama yake yule kumjibu atakavyo, maana kamuona baba yake akimfanyia vile. Kwa hivyo naye anaondokea hamthamini vile vile. Na kafungua macho ndani ya nyumba, kasikia majimbo ya Babu Mali sana, au Umm Kulthum ndo kutwa kucha, au Warda al-Jazairi ndo kutwa kucha, au Farid al-Atrashi, Muhammad Abdul Wahhabi na wengine na wengine na wengine. Ndiyo masikio yake na moyo wake ulioyapokea ni hayo. Unataraji wewe katika Uislamu atakuja kufanya nini huyu? Ndo atakayesimama huyo kusema Qur'ani sasa ifanyiwe marekebisho, maana imemkandamiza mwanamke, maana inavuruga maendeleo, Qur'ani ina matatizo, Uislamu huu ndo una matatizo huu. Kwa nini mwanamke sasa anarithi kidogo, mwanamume arithi nyingi, wakae sawa sawa hawa? Matokeo yake yanakuwa ni hayo kwa hawa hawa wenetu ambao tuliwakosea toka mwanzo. Choice yetu ya kuchagua wake toka mwanzo ilikuwa ni uchaguzi mbaya sana, tumechagua pabaya sana, ndugu Waislamu. Hilo jambo la mwanzo. Thaniyan, la pili sasa, wa min tawjihati lislami, na katika mielekezo na mafunzo ya Uislamu, nahwa almauludi, kwa upande wa yule mwenye kuzaliwa. Kwanza tumesema kwamba achaguliwe mke mzuri, sawa, kisha mpata mke mzuri, sasa kaja kazaliwa mtoto, riziki imekuja, mambo yakoje? Nahwa almauludi awwala ma yuladu, mwanzo kabisa baada ya kuzaliwa tu, antuadhina fi udhunihi lyumna, usimpotezee time hiyo mtoto wako mchanga. Ni kuadhiniwa mtoto kwa sikio lake la kulia kwa sauti ya utulivu, si ya kumchana sikio, pole pole kabisa. Msikilizishe tamko la tauhidi mapema tokea uchangani, kabla hajasikia zogo lolote duniani. Uwahi ule moyo wake upesi, li tasila kalimatu tauhidi, ili lipate kupenya neno la kumpokesha Mwenyezi Mungu, minal udhuni, kupitia kwenye sikio, ila alqalbi almuwahhid, mpaka kwenye moyo wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu. Na mtoto azaliwaye, walau kashafta an qalbihi, laiti kama una nafasi ya kukashifu moyo wake kauona, la wajadtahu, wallahi ungekuta moyo wake maktuban alaihi, umeandikwa juu yake la ilaha illa Allah. Maana hana akijuacho isipokuwa hicho. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila azaliwaye, Mtume kasema, huzaliwa kwenye tabia ya kimaumbile ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Lakini sasa itategemea wazazi wake wako vipi. Fa abawahu, ni wazazi wake sasa, yuhawidanihi, imma watamfanya kuwa ni Myahudi kwa namna ya malezi atakayompa ya Kiyahudi, au yunasiranihi, au watamfanya kuwa ni Mnasara kwa malezi atakayokuwa naye mtoto huyo, au yumajisanihi, au watamfanya kuwa ni mwenye kuabudia moto. Yategemea wazazi wako vipi. Kwa hivyo unamuadhinia sikio la kulia, na kama riwaya nyingine japo kwa dhaifu, basi kumkimia swala sikio la kushoto. Haya ni mambo ya awali kwa mtoto wako haya.
Na haya mambo utaona kipuuzi, lakini yanaathiri sana, yanaathiri kwa athiri kubwa. Kama kuna kitu kitamu hapo kinafuatia, jaribu kutia kwenye kidole chako, au mtafute mtu mwema unomwamini achovye kwenye asali au tende itafunwe sana, halafu mtoto arambishwe kwenye ulimi, asuguliwe mpaka kwenye ufizi, iwe kitu cha mwanzo kilichopita katika kinywa chake ni kitu kitamu kama hicho. Na asali katika faida nyingine, kama kuna maji machafu mtoto alipokuwa njiani kuja duniani anataka kuzaliwa, aliyabagia akaachia kinywani, basi asali itamfanya upesi upesi asafike tumboni. Na hata kile choo chake cha mwanzo mtoto kukipata kile cheusi chategemea nguvu ya kitu kama hicho, asali kitamfanya upesi upesi apate motion hiyo, anakuwa hachelewi akapata na maradhi. Maana kama anachelewa pale kupata kitu hicho anadhurika mtoto. Haya ni katika mambo ya mwanzo kabisa kabisa. Jengine, an yakhtara waliduhu, amchagulie baba yake mtoto huyo al-isma al-hasana, jina zuri bwana. Kullu ghulamin murtahinun biaqiqihi, kila mtoto amekuwa rahanini kwenye akika yake, anataka afanyiwe akika, maana umempata salama usalimini, hana doa, hana ulemavu. Wenzako wanamtafuta kwa udi na uvumba, hata mmoja hawanaye, na wako tayari kutoa chochote kile wampate huyu wa dawa, hawampati bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo fani yake hiyo, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adh-dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Humpa mtakaye wanawake watupu, humpa mtakaye wanaume watupu, mwingine humchanganyia wanawake na wanaume, mwaka huu mwanamke, mwaka huu mwanamume, na wengine huwafanya kuwa akima, tasa, wagumba, hawamgundui hata mmoja. Na hayo mambo Mwenyezi Mungu anafanya mwenyewe. Sasa wewe umebahatika kumpata kwa usalama, hakufanyiwa operation mama yake, tena kaja si mlemavu. Si mnaona katika magazeti na television watoto huja kazaliwa mpaka unamuogopa kumkamata na kumtizama, pengine na mguu mmoja tu, na pengine anakuja na vichwa viwili. Hayo mambo sasa. Na pengine anakuja kagandana na mwenziwe, mmoja katimia, mmoja hakutimia. Mwenyezi Mungu asituonyeshe hayo kwa watoto wetu. Lakini umempata mzima kabisa, safi, katengenea. Je, kwa neema kama hiyo unaweza angalau kuchinja nyama wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu ukawapa watu sadaka? Unaweza hivyo? Mwenyezi Mungu anakutazama sasa. Kinyume chake utawaalika watu ufanye birthday bwana. Na Uislamu hauna birthday, mambo ya kinasara haya. Utaweka mishumaa pale uanze kuwaita watu, haya puliza, haya puliza. Apulize nini mishumaa wewe? Akipuliza kitu gani? Na umewacha wajibu wako wa sunna ya Mtume huu mzuri sana. Mchinje mnyama, nyama yake gawa sehemu tatu, waite majirani zako, waite rafiki zako, waite maskini za Mungu, toa sadaka. Na mwenyewe fungu moja ni lako vile vile, chakula chako. Ina baraka hiyo, maana umemtii Mwenyezi Mungu hapo. Halafu uje mtizame mtoto akuavyo aliyefanyiwa hayo, mtizame namna akuavyo, namna alivyoathirika na mambo hayo. Lakini matokeo yake utawaalika watu waje mabarobaro pale na wasichana wakumbatiane, wacheze disco. Iwe sasa sababu ya maovu imetoka kwako. Unawafanyia birthday hiyo, mambo ya kinasara hayo, na Mtume hakuacha kitu, mfanyie hayo. Siku ya saba yake hiyo, yudhbahu yauma sabi'ihi wa yuhlaku, anyonyelewe nywele zake, wa yusamma, na apewe jina. Basi ni kumtafutia jina zuri, usimsukumie nyangarika la jina mwanao bwana. Kuna watu mupata watoto kama hao wazuri, kisha akamsukumia nyangarika, akaambia Mashaka we. Eh bwana, atakuja kwa Mashaka kweli huyo? Na pengine baba yake Tabu awe Mashaka bin Tabu. Mpaka mtoto anaona haya skuli kule kuitwa kuitikia, anaona haya nampa tabu kuitikia. Mwingine anaambiwa jina lake nani? Sina Jema. Na mwingine Masumbuko. Yaani yeye Masumbuko, bwana we, atakuja kusumbua watu huyo, au atasumbuka mwenyewe huyo. Unaanza kumwathiri mapema. Mtume alikuwa akikataa mtu kuitwa jina baya bwana. Akimuuliza mtu jina lake nani huyu? Ah, huyu Harbu huyu. Hapana, sio Harbu. Huyu Hasan. Huyu mwiteni Hasan. Jina baya mtu.
Asmai ila Allahi, na katika majina mazuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ma ubida, ni yale yaliyowekewa utumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Abdullahi, Abdurrahmani, Abdusalami, Abdurrazaki, Abdulazizi, Abdurrahimi, Abdurraufu. Umeliwekea jina mojawapo la Mwenyezi Mungu kuwa mwanao yeye ni mtumishi wa yule mwenye sifa kadhaa, mtumishi wa mwenye sifa kadhaa. Hakadha. Ingawa jamani, nimeambiwa muda ni uendeshe, ni walipe na hivi na hivi, lakini ninaona bora nitumie ile ile kawaida ya Mtume, khairul kalami au satuha, nizungumze maneno ambayo watu wataondoka nayo, ambayo hawakuchoka nayo, bora twende hivyo. Na kwa sababu sikumalizia hapa darasa zangu, hivi kesho mimi asubuhi, panapo uhai na majaaliwa na uzima na taufiki ya Mwenyezi Mungu, itabidi niondoke mapema asubuhi, kwa sababu tayari mlango wa papa watu wamekwisha alikwa, mhadhara ushapangwa. Nikifika mlango wa papa nangojewa, na pengine jioni yake kwenye ukumbi wa wanawake tayari wanasema lazima tukupate na sisi vile vile. Kwa hivyo hiyo kazi bado inaendelea kwangu mimi kwa muda mrefu. Kwa muda na mimi nitakaokuwa na sauti yangu sawa sawa mzima, kwa hakika nitatumika utumishi huo tu. Kwa hivyo ninaona munikubalie tukomee hapa, mnikubalie hivyo. Najua kiu ilivyo, najua hamu ilivyo, najua ladha ilivyo, watu vipi sasa hivi wanavyostaladhi, najua. Lakini turejee tena pahala hapa palipo. Wama adraka ma huna, hapa ni pahala gani hapa umebahatika kukaa leo? Huna madrasatu Muhammadin, hichi ni chuo amekiasisi mwenyewe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Yakulu fiha alhabibu almustafa, alikuwa akisema yule kipenzi ambaye mteule alikuwa anasema pale kama hapa, akisemaje? Albirru la yabla, wema hauozi. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi. Wadayanu, na yule mlipaji, la yamutu, hafi. I'mal ma shi'ta, tena mengi umeyasikia, sasa fanya upendavyo. Na kwa wale ambao wakiogopa kutukanwa kama yaliyozungumzwa na kisi ni matusi, basi ole wao, ole wao. Sijui kitu gani kitakuwa ni kuwabembeleza kama hayo itakuwa ni matusi vile vile. Lakini kama wataugundua ni uongofu umekuja huo, basi uongofu huu tutakuja kusimama siku ya Kiyama, je, kwenye korti kuu tutakaa kizimbani kwamba tumefikisha, na watakaa upande wa pili, je, mlifikishiwa hamkufikishiwa? Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawauliza waliopelekewa ujumbe. Wala nasalanna almursalina, na tutawauliza wale wajumbe walifikisha nini na watu wakafanya nini, na tutawapa habari kwa uhakika, kwa sababu wama kunna anhu ghaibina, hatukuwa mbali nao walipokuwa wakifanya mambo yao. Kwa hivyo ni deni hilo. Umesikia mengi Muislamu, i'mal ma shi'ta, fanya upendavyo sasa. Kama tadinu tudanu, kama utavotenda ndivyo utavolipwa. Wabilkaili alladhi takilu, na kwa kipimo chochote kile ambacho umewapimia watu ndio hivyo hivyo tuktalu, utapimiwa wewe vile vile. Wayaqulu aidan, na pia Mtume akisema kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu anayo dasturi ya kukosea. Kama tumekosea na iwe basi. Wa khairul khata'ina, na wazuri wakoseaji, atawabuna, ni wale wenye kutubia kabla hajaja yule mjumbe wa mauti mwema. Upesi upesi tubafanye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta ولا كربا إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شفيته ولا عاصيا إلا هديته ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته ولا مظلوما إلا نصرته ولا ظالما إلا قهرته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
Allahumma faqihna fi ddin وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.